Watu wanapotaka jambo lao, kuna mambo wanayaacha nyuma, wanaacha familia yao, wanaenda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu ambacho wanaenda kukifanya, lazima wewe uoneshe motisha kwamba kile kitu ambacho hawa wanaenda kukifanya kidogo bana, kitu hiki hapa, mtu anakuwepo na moyo wa kufanya.
Sawa, michuano mingine inakuja, michuano kama tumeshapoteza kwenye michuano ya Chani, tumekubali tumetoka. Inakuja michuano ya AFCON. Kitu gani sasa wakifanye? Kwa sababu kama hamasa kwa wasemaji, hamasa kwa mashabiki ni wengi kujitokeza uwanjani, lakini kama ambavyo umetoka kusema kwamba fitna bado hatujaziweza kwa maana ya nje ya uwanja. Tunaenda kwenye AFCON, kitu gani sasa Taifa Stars wakifanye ama pia wakulungu wakifanye, utamaduni uhusike hapo kati?
Mimi napenda kuzungumza kitu kimoja kuhusu rais wetu wa mpira Wallace Karia. Ni kiongozi ambaye yupo sahihi, ni kiongozi ambaye kwamba mpira wetu umeenda juu kupitia yeye. Kuna mapungufu anayo, kwa sababu mwanadamu hakuna mtu ambaye aliyekamilika. Umeona? Kwa hiyo kuna mapungufu anayo, lakini kuna mambo mazuri sana ameyafanya. Mimi cha kumshauri, kwa sababu yeye sio kila sehemu ataenda yeye front, ina maana kuna watu ambao wale wa chini ambao wataenda. Serikali yetu ni serikali ambayo ina sapoti mpira. Rais wetu mama anasapoti sana mpira, na mwisho wa siku hata jana ameahidiwa hela kibao, lakini kwamba kutokana na kimeshatokea, basi lile lililotokea inatakiwa tuliache. Sasa nikija kwenye mantiki zaidi ya kusema kwamba AFCON ya Morocco inatakiwa wakikaa wajitathmini, wakae na wazee. Kuna matawi ambayo yana ushawishi mkubwa, yanafanya kazi kubwa kwenye vilabu vyao, wajaribu kupita kwenye baadhi ya yale matawi, alafu waone kwamba kitu gani ambacho watakipata.
Bwana mzee wa kunyoosha.
Mimi mzee wa kuchapa, sina masiala. Yaani mimi nachapa na chapa na chapa, kwa sababu naongea kitu ambacho kile ambacho reality, kwa sababu wengi wanajua leo hii kama akina Mgunda ni wachezaji wa zamani wa timu ya taifa, wanajua mambo ya mpira, yani wanajua fitina za mpira, akina Julio wanaelewa vizuri.
Bwana, shukrani sana bwana mtazamaji wa Diasporatz. Kikubwa tu ni kwamba usisahau kusubscribe, comment na kulike. Tumetoka kuzungumza na mzee wa kuchapa leo hapa katika tawi la Pila Misumali, lakini yeye ametanabaisha kwamba bwana, utamaduni ni muhimu sana katika vitu kama hivi. Ukiona michuano kama hii imekuja nyumbani, tumeshindwa kufua dafu kufika hata katika hatua ya fainali, na tukiwa tunastahili na tuna deserve kwa 100%, basi uchungu ni mwingi sana, kila mmoja ameumia katika nyakati zake, lakini ndio hivyo, yaliyotokea yametokea. Michuano ambayo inakuja mbele ni michuano ya AFCON, kwa kila mmoja yuko sasa mguu pande kuhakikisha kwamba AFCON inaenda kukaa kiukamilifu zaidi. Usisahau kusubscribe, comment na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu.